Yes, mabibi na mabwana, habari yenu, karibuni tena darasani. Yes, leo tena tuna some amazing project. Karibu sana. Leo tutakuwa tuna view beat moja hivi, hii hapa. Kwa hiyo kabla tujaendelea sasa, kuombe usubscribe channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia. Yeah. Kama ilivyo ada, yeah, hii ni Shine Record, tunapiga beats za kila aina, kila aina na kwa viwango na ubora unaohitajika wa kisasa kabisa. So tunakukaribisha sana. Tushafanya kazi nyingi na watu tofauti tofauti. Yes, kwa hiyo ukihitaji wewe tucheki na kuwekea namba hapo chini. Pia tuna WhatsApp group ambalo ni la producers kwa ajili ya kufundishana, kuelekezana. Yes, mambo ni kusaidiana kwa zile hatua ambazo tumefikia. Yeah, kwa hiyo hapa tutakuwa na project yetu hapa. Yes, kwa hiyo tutaisikiliza kwanza. Ni beat ambayo mziki fulani hivi ambao utasikiliza tu utaujua, sababu ni maarufu unajulikana. Yeah, nimefanya kusample kwa ajili ya kuwaelekeza ndugu zangu nini kinafanyika humo. Yeah. Kwa hiyo pia ningeshauri ili producer uweze kuwa producer, uweze kujiamini na nini, upate hatua tofauti tofauti. Sample beat za watu wengine, nyimbo hizi sample. Sasa kwa sababu itakupa kuumiza kichwa kwamba hiyo gitaa imepigwa hapo ni gitaa gani? Umeona, itakupa wewe kuanza kutafuta sasa ni nini hivyo. Hiyo bass guitar, kick, snare hivyo, yani unatakiwa ufanye hivyo. Itakufanya wewe kuumiza kichwa kwamba ni nini kinaendelea kwenye beat hii hapa, ambapo kisample vile vile, then baadaye wewe sasa utakapoanza kupiga beat zako ndo utakuwa unajua kabisa hapa niweke nini, na utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Umeona, wote tulitokea huko huko, umeona, mpaka kufikia hatua ya kusample muziki kama hii ya, umeona bana. Kwa hiyo tusikilize kwanza, afu then tutaendelea.
Dieu n'a jamais été promis. Ezakoya, ezakoya, ezakoya.
Yes bwana, habari ndio hiyo. Huyu jamaa anaitwa Werrason Ngiamba Makanda, sijui inamaanisha nini hiyo. Wakongo mtatusaidia hapo na maana yake nini? Yeah, ni Werrason huyu bwana, huyu jamaa bwana, ni wimbo ambao umetuinspire watu wengi sana. Yeah, kwa hiyo leo tutaview this one. Okay, tuchukue hapa kwenye
Yebela.
yeah, hii nilianza kupiga, hii ni kick nilitumia kaka jamaa, kiki yake nilichukua hiyo hapo, kaja nikachukua kiki moja ya Afrobeat, sawa bwana, nikaimix na hii kupata some sound fulani, sawa. Kaja nikaimix nikatumia CLA drums, umeona? Nikachukua preset moja hapa, nikaingia kwenye kick, nikachukua kick hiyo hapo, sawa. Someni wenyewe mtajua vijana. Okay, after that nikachukua magi hapa EQ, sawa. Hii ina preset tofauti tofauti, mimi niliweka hii hapa rock bass drum, sawa. After that nikachukua hii hapa nikakata mid, nikakata na high kidogo, sawa. Yes, after that nikawa nimemaliza, lakini ukikata vyote hivi unasikia na vitu vinakuwa hoi kiruhusu hiyo, umeona? Yeah, kwa nimepata kiki ambayo ndo ambayo inahitajika kabisa. Nikaja something, what is it? Okay, snare. Okay, yeah. This is snare. Umeona? Yeah, lazima uedit hivi kupata ule ubinadamu. Hii ni contact yeah, some amazing drums. Sawa bwana, angalia. Umeona mambo? Yaani mimi hapa nina drums kama yote. Sasa hii hapa, hii ni moja kali sana, ni mpya hii. Sawa. Snare kama hivyo tunavyoona. Hii unaweza kubadilisha hizi hapa. Sawa. Ila mimi nilipenda hii hapa ambayo ni hapa, no, hii hapa. Signature snare. Yeah. Sawa, nika mix, but nilimix something. Kaja hapa nikaikaza. Sawa bwana. Kaigusa pia hapa. Sawa, nikafanya ma compression manini ma EQ, sawa. Yeah. Kaja hapa then kaja nikawasha hii, nikawasha na hii. Alafu hapa nikaikaza kwenye hii. Sawa. Yeah. Kwenye width. Mtajua wenyewe, mtasoma hapo. So ndio maana nikapata sound hiyo hapo. Lakini kifupi hii drums bwana, hii ni mali. Yeah. Kiki yake inalia hivi kwa sababu nimesha mix kule kwa ajili ya kupata tone ya tune ya snare hii. Hii pia nilitumia CLA drum, nikaja kwenye snare Nikachukua snare Zul, sawa. So kaja kwenye hiki nikakata hizo low, nikaja hapa, yeah, this is R compressor kwa ajili ya kuicompress nyoke, yani sawa sawa. Umeona nilikata kiwango cha 1.48, sawa. Nikaja nikakata threshold has 5.8. Yeah, naona mambo hayo. Drums bana, ukihitaji nicheki wewe, hivi vitu vipo. Oh, sorry. What is it? Okay, hii inajulikana. Ya, ni Edilo. Chukua nikaja drums ya ambient. Jamani. Yeah. Sorry. Tutorial naitengeneza ya nyumbani jamani. Ndio maana unaona kidogo mwingiliano unakuwa ndio hivyo tena, tuvumiliane. This is Flex. Yeah, kama kawaida Essential Bass hivyo hapo, hiyo ndio niliyotumia. Yeah, kipande hiki ndo sawa kina sawa. Umeona hizo slide nilichukua hapa nikaruhusu hapa nika accept. Sawa, unatakiwa uweke zote mbili. Nishaelekeza namna ya kufanya hivi slide. Sawa, hapa inavuta kwenda juu, hapa hii ya chini ndo inatakiwa ufanye kama kawaida ili slide kwenda chini. Hizi hapa, hizi. Hii pia nimeifanya na R-bass, nikashusha kiwango cha 6.6. Tukizima naona inakuwa haina uzito. Kwa hiyo ukiweka hii hapa unapata ule binadamu kabisa ambao unatakiwa. Nikaja kwa huyu bwana hapo, nimeandika Ozone 10 kwa sababu niliweka Ozone 10 ya EQ lakini sikuipenda, so nikaweka R channel ya, nikacheza cheza na hizi hapa nikapata, nikacheza na hapa pia, kaja nikacheza na huyu nikapata hiyo. Sinaona ukizima kiwasha, sawa. Tunapeana hizi trick ili mwisho wa siku kila mtu apige mziki mzuri. Kaikata leo nikakata na haya hapa, but niliweka compressor ya limiter. Hii ni ya humu ndani kwa ajili ya kuisha, no hii ni nini, sub compressor ya compressor tayari manake. Hii nimeweka kwa ajili ya side chains. Naona hii hapa Kunakuja nishaelekeza kutumia hii hapa kwenye tutorial, zipo hapo chini kwa ajili ya ku side chain. Okay, kuja kwenye yeah, solo guitar nilichukua delay ya humu humu ndani nilivyo hiyo hapo kama kawaida, lakini nikachukua CLA guitar sawa. Kaja nikachukua electric leader ndo nikapata kitu hiyo. Sinaona kizima ukiwasha ya kwa sehemu kubwa nimemix kwa kutumia wave bundle. Kaja mahali tena nikachukua huyo hapa guitar riff, nikaweka flanger na stereo shape nikaweka kidogo yeah, nikaweka hivyo hapo Romantic Keys, nikachukua kwenye synth the week, si vitu gani hivi hapo, so wave sawa, na nikapata ya okay ya hii ndio ambayo nimechanganya nayo yeah. Yes, Romantic Keys. After that nikaja nikachukua nikapiga rhythm. Hii ni Kontakt sawa, LP ili ya FM pia nayo kama kawaida hivyo hapo. Chorus hii ni ya humu humu ndani, sikuridhika lakini nikaweka stereo shape, nikaishape kidogo, lakini niliongeza flanger kwa ajili ya kuleta ladha nyingine fulani hivi. Kaja Kontakt na kuja Kontakt ile ile sawa. Hii Super Quartet kama kawaida. Huku kuna nini? Ile FM kama kawaida. Ya njia ni ile ile, niweka kwa njia moja solo gitaa zote. Yeah. Hii ni chord. Yeah, nilizilenda hivi ili nipate wepesi kwenye mashine yangu. Yeah, nimeweka hapa hapa kwa njia ile ya ambayo nimeweka ile LP.
What is it in the okay, yeah, hii gitaa na hii ni sawa, ila hii hapa nililenda kupata wepesi kwenye project. Yeah, hamna jipya. Hii gitaa nilipiga hapa ni contact, nililenda sasa kwa ajili ya kupata wepesi. So okay, tuangalie nilivyofanya mastering. Mastering nikaja nikaweka huyu jamaa master plan. I think mnaikumbuka, nimeitumia kwenye project ya chini hapo. Chini hapo nimetumia mastering, nimekuja mastering, then nikachukua hii hapa fix the mix. Ni hatari baba, yani usipime. Usipime. Ya, hiki chombo si mchezo. Nikaweka limiter, then nikaja compressor, nikafanya ma threshold, ma nil, ma nini. Okay. Hii muziki wangu ulio kwenye hapa kwa tatu.
Meno ya ye. Vous avez la réalité. Dieu n'a jamais été pour Ezakoya, Ezakoya, Ezakoya. Jamais été pour Ezakoya, Ezakoya, Ezakoya. Été pour Ezakoya, été pour Ezakoya, Ezakoya, Ezakoya. Fondation Mundele, Ata Bongo le roi David. Théodore Nguema Obiang, référence de la jeunesse africaine. André José Mukeba, Bona Bonate na London. Le monument, le Sansar Mogrosso.
Yes bwana, in short ni hivyo.
So unakaribishwa kwenye channel yetu. Kama huja subscribe basi uweze kuwa mwanafamilia, kwa sababu tuna project nyingi sana, ya nyingi mno, yani hata muda hautoshi. Lakini kwa sababu tupo hapa, tutahakikisha kila mtu amepiga mziki ndani ya mwaka huu. Wewe kama utakuwa mwanafamilia, na kuhakikishia utakuwa poa kabisa, yani utapiga biti kama una akili nzuri. Okay, tutaendelea kupeana tricks tofauti tofauti kama kawaida. Yeah, kwa hiyo kumbushe, tukiwa na project unataka kufanywa mixing, mastering, iwe ya beat au vocal kwenye DAW yoyote, wewe iwasilishe hapa, tuwasiliane, tukufanyie kazi. It's okay. Yeah, bei zetu ni rafiki kabisa, ambazo wewe utaziweza na sisi tutabaki na angalau unga kidogo, si unajua tena watoto. Yeah, so you are welcome sana sana. Thank you. Yeah, kuna kitu nimesikia sija kusikilizisha hapo. Kuna kitu nimesikia hapa. Okay, kuna namna nilifanya hii trick, nitaelekeza siku nyingine. So you are welcome.